Hapa ni wachungaji waangalizi na kamati zao kutoka kila jimbo katika kanda ya Ziwa na kutoka kila section, wakiangalia kila kamati, kila mwangalizi na kamati yake, pikipiki aliyopewa. Hawa ni waangalizi wa kanda ya Ziwa, leo wanapata pikipiki wote waliokuwa wamebaki.
Sasa naomba ninyi wote mnatosha, pikipiki ziko 67. Kwa hiyo naomba nenda kwenye pikipiki moja, kila mmoja aenda kwenye pikipiki moja, pikipiki nyingine iwe na wachungaji wawili, utatusaidia kuombea hiyo pikipiki. Wewe utakwenda kwenye usukani, utaingia kwa ndani kule kwenye tako, alafu unashika usukani ule. Jamani, sio unanielewa eh? Kwa hiyo naomba muondoke muende kwenye usukani. Naomba maaskofu wale wa zamani mbaki na viongozi wa idara ya taifa mbaki, kwa maana askofu wa jimbo, kwa maana askofu wa jimbo au kiongozi wa idara abaki, na makamu maaskofu wa majimbo mnaweza mkabaki,
Simama nyuma ya pikipiki, simama nyuma ya pikipiki.
mkazizunguke pikipiki zote kwa pande zote, mbele, nyuma, kulia, kushoto, mzunguke pikipiki. Tunataka na ninyi mshiriki kuweka wakfu hizo pikipiki, washirika wote. Sasa sisi
Wachungaji, naomba tusimame nyuma ya pikipiki.
tutakwenda pale
Kama umekuja na kamati yako, wasimame nje ya pikipiki.
askofu wa jimbo.
Hapo kwenye pikipiki asimame mtu mmoja. Kamati yako isimame nyuma kabisa ya pikipiki zote. Hawa wawili hapo. Mchungaji. Bado tunawapanga kwanza, kuombea tutaombea mchungaji. Mungu yupo, lakini utaratibu pia unatakiwa uzingatiwe.
Ninakombolewa. Kabla tujasoma beti ya mwisho, nataka nitoe maelekezo. Dua ya kuweka wakfu itaongozwa na mweka hazina wetu mkuu Nimrod Aban Swai, na sisi wote atakaposema watu wote tutaitikia, tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana. Haya, watu wote tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana. Tena watu wote tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa Bwana.
Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neema ya ulinzi, kwa sababu ya neema ya uponyaji, kwa sababu ya mkono wako ambao hautatupungukia. Umesema hautatuacha, umesema hautatupungukia, umesema Bwana wa Bwana hata ukamilifu wa dahari, hautaacha miguu yetu isogezwe, wala uharibifu kutugusa, wala Bwana wa uharibifu kuwagusa watu wako. Linda watoto wako, linda watumishi wako, linda e Bwana. Bwana, kwa sababu ya pikipiki hizi makanisa yakajengwe, makanisa yakafunguliwe, tukaona wachungaji wakiitwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiona watu wakiokoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wamisionari wakinyanyuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako e Bwana ikaambatane nasi, kafanya e Bwana katika jina la Yesu. Na naenda kinyume kabisa na kila mitego ya adui, kila kazi za adui, kila roho za uharibifu, kila kazi za adui hazina nafasi, hazina sehemu, hazina mamlaka, hazina uwezo wa kuwagusa watumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na sasa Bwana, tunainua mikono yetu tukikushukuru Bwana kwa matendo makubwa, tukikushukuru Bwana kwa kazi uliyoifanya. Tunakuona wewe, hatuoni mwanadamu, tunaona nguvu zako, hatuoni mwanadamu, tunaona uwezo wako, tunaona utoaji wako, tunakuona wewe e Mfalme. Ripo sika karaba, ripo sakarabarika, rapo sikiriorika. Asante Bwana kwa sababu ya neema kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kipindi cha Mungu ambapo Bwana uliwapa wale wageni wa kuona waliosimama mbele zako ukawapa wokovu kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya mtoto hivi kweli, kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya Tanzania. Asante